Jinsi ya kutumia teknolojia ya mahusiano ya tovuti ya kijamii ya Webtalk. Video hii inaelezea jinsi ya hayo matumizi. Ninatumia tab na ili niweze kuona vizuri eneo la network, imebidi niweke tab yangu kwenye landscape. Kwa hiyo kama na wewe unatumia mobile, iweke landscape badala ya portrait. Kwa hiyo huku juu kulia na kuna hiyo button ya kufungua menu, nimeibonyeza, naenda kwenye contacts. Kwenye contact na kwenda kwenye manage contact hapa. Kwa hiyo nabonyeza kwenye manage contact. Sasa hapa chini kuna hii sehemu ya contact management ambapo ina sehemu ya professional, personal, unlabeled. Tutazungumzia kwenye eneo la professional kwa sababu hapa ndipo panapoweza kuonyesha mfano mzuri. Sasa professional, wakati unajaza resume yako, sehemu ya about, unapokuwa unajieleza, kuna eneo la experience, uzoefu wako. Sasa pale kwenye eneo utajaza makampuni na nini ambayo umepitia kwenye experience yako. Sasa yale makampuni yanayojazwa, tovuti ya Webtalk inayatengenezea magroup. Kwa hiyo unaweza ukaweka watu mle ndani. Yale magroup ndio yanaitwa professional. Sasa nikibonyeza hapa kwenye professional, magroup yangu nimeyaweka kwenye sehemu inaitwa clients hapa juu. Kwa hiyo nabonyeza kwenye clients, na group langu kubwa ni la Webtalk. Hili hapa la Webtalk juu. Kwa hiyo nalibonyeza hili, na kadri ninavyofanya hivyo, kushoto kwangu huku unaona profile za watu ambazo picha za watu ambao wao wapo sasa kwenye nimewaingiza kwenye hili group langu la Webtalk. Sasa hili group langu mimi ni affiliate. Webtalk ni biashara yangu, ni affiliate. Kwa hiyo wale ambao wanajiunga Webtalk ama kupitia kwangu mimi moja kwa moja au kupitia kwa watu niliowaalika, kwa sababu kwenye mfumo huu wa biashara ya Webtalk ya affiliate sasa hivi kuna fursa ya kuweza kulipwa mpaka vizazi vitano. Yaani mimi namwalika A, A anamwalika B, B anamwalika C, C anamwalika D, D anamwalika E. Mpaka E kote mimi nitalipwa commission wakati wao wanapopata mapato yao au wanaponunua bidhaa na huduma ndani ya mtandao wa Webtalk. Okay? Kwa hiyo hiyo fursa bado ipo na inapatikana, ama we mwenyewe upgrade au mtu yeyote uliomwalika direct aki-upgrade kwenye huduma za ziada za Webtalk, basi unapata hiyo fursa kwa sasa. Hizi fursa zitaisha, kwa hiyo watakaowahi kuzipata mapema itakuwa vizuri kwao, lakini hata ukizikosa bado kwamba kulipwa kwa watu direct uliowaalika, hiyo itaendelea kuwepo na huipati kwenye tovuti zingine za kijamii. Kwa hiyo bado ni deal nzuri. Sasa tunaenda kuelezea kuhusu hiyo teknolojia ya mahusiano ya Webtalk na jinsi ambavyo inarahisisha mahusiano yako ukilinganisha na tovuti zingine za kijamii. Hapa nilipo, ngoja niende kwenye profile ya huyu bwana anaitwa Nzubechukwu Ilechukwu. Okay? Kwa hiyo nabonyeza kwenye jina lake hapa.
ili kwenda kwenye ukurasa wake wa nyumbani wa Webtalk. Sasa hapa kwenye ukurasa wake wa nyumbani wa Webtalk, hapa juu unaona kuna sehemu, kwenye nionyeshe kwa, kuna sehemu ya following hapa. Kwa hiyo ninabonyeza hapo kufungua hiyo menu hapa, na kwa sababu huyu bwana nimeshaungana naye kwa hiyo ninachoweza kufanya ili kuonesha habari nilizoziweka kuhusu yeye, nabonyeza kwenye edit contact hapa, kama vile nataka kubadilisha hizi habari, kuedit. Sasa ukija hapa utaona nimemweka huyu bwana kwenye professional network yangu na nimemweka katika group, katika category ya client au customer. Kuna category nyingi. Kwa mfano nikibonyeza hapa, nikifungua, unaona kuna category ya acquaintance, classmate, service provider, investor, donor, client, customer, employee, colleague, vendor, service provider, entrepreneur, partner. Kwa hiyo mimi nimechagua client customer kwa sababu hii kama nilivyosema Webtalk ni biashara yangu, kwa hiyo wanaojiunga kupitia kwangu ni wateja wangu. Okay. Haya, kwa hiyo hiyo, na kwenye client customer nimemweka kwenye, kwa sababu yale magrupu ambayo Webtalk imenifungulia kutokana na kwenye CV yangu, kuna hiyo ya Businesscrats, Webtalk, We Share Success, Akiba Commercial Bank, Bank of Tanzania, Gapco Tanzania Limited, College of Business Education. Kwa hiyo huku ndiko nilikopitia kwenye experience yangu. Kwa hiyo nimechagua Webtalk kwa sababu huyu bwana nataka nimweke kwenye channel yangu ya Webtalk. Kwa hiyo baada ya kumweka hapo, huku chini sasa kuna searchable tags. Okay, kwa hiyo nabonyeza hapa kwenye searchable tags. Hizi ni tag kwa ajili ya kumtafuta mtu ndani ya Webtalk. Kwa hiyo nimeweka tag ya L5 kwa maana ya level 5. Huyu ni mwalikwa wangu kwenye kizazi changu cha tano. Yaani mtu wa kizazi cha nne alimwalika huyu, ndio akaingia kwenye mtandao wangu wa kizazi changu cha tano ambacho ni cha mwisho. Na nimeweka tag ya NG kuonesha nchi aliyotoka kwamba ni Nigeria. Sasa nitaenda kuonesha matumizi ya tag hizi punde. Tukitoka kwenye tag kuna timestamp notes. Hapa unaweka notes kuhusu huyo mtu. Kwa mfano nimeweka notes hapa ambayo hii hapa kuonesha kwamba huyu bwana ni level 5 invited by Rahma Shafi, yani amealikwa na Rahma Shafi kwenye kizazi changu cha nne. Rahma Shafi ndo kamwalika huyu. Kwa hiyo kuna hizi ni notes zinakusaidia kumuelewa vizuri huyo mtu, kumkumbuka. Okay. Haya, baada ya hapo kuna relationship values. Hapa kwenye values kuna sehemu mbili, news value kwa jinsi ambavyo unavyotaka post zake huyu bwana anapoziweka zipewe kipaumbele kipi kwenye habari unazoziona wewe kwenye news feed yako. Unapoingia kwenye tovuti ya kijamii kuna vitu unaviona pale, inaitwa news feed. Sasa ukitaka kuona vitu kwa, yani kuviona kwa upendeleo zaidi, yani kuviona zaidi ya vitu vingine kwa huyu mtu, una slide kulia. Kwa mfano mimi hapa slide yangu iko kulia kabisa. Unaweza ukaipeleka kwa mfano ukaipunguza, yani hutaki kuona zaidi, au ukaiongeza kwamba nataka kuona zaidi, ili hizi post zake zitokee zionekane kirahisi kwako kwenye news feed yako. Na recommendation value hii ni kwa ajili ya manunuzi ya huduma na bidhaa. Kwa hiyo huduma na bidhaa ambazo huyu bwana amezinunua, kama umeonesha unataka ku see more, yani umeweka huku kulia kabisa, umeslide kulia, ina maana huyu bwana, ina maana unapo search ndani ya Webtalk kutaka kununua huduma au bidhaa, basi huduma au bidhaa ambazo unazozitafuta kama huyu bwana alishawahi kununua, basi zitakuja kwanza, zitaoneshwa kwanza kutokana na kipaumbele ulichokiweka. Sasa hii ni search engine ya Webtalk ambayo inaitwa Powered by Trust, kwamba engine yake ni uaminifu, na uaminifu unauchagua wewe mwenyewe, kwamba wewe umesema huyu mtu unamwamini kwa kuweka, kwa kuslide kukulia kabisa au popote pale, umemwamini kwa kiasi gani. Kwa hiyo unapata recommendation ya product na services kutoka kwa watu ambao wewe mwenyewe unawaamini. Kwa hiyo utakuwa ni watu ambao unawajua. Kwa hiyo hata unapotaka kununua kitu unaweza kusema, ah, ngoja nimcheki yule, labda nimpigie simu nimuulize, bwana, nataka kununua hichi kitu, naona wewe ulikinunua, vipi, kinafanya kazi vizuri na nini? Kwa hiyo ni engine mpya katika masuala ya marketplaces, katika kununua vitu mtandaoni, ambayo Webtalk inaileta kwenye soko ambayo haipo sasa hivi, wao wanakuja nayo. Kwa hiyo hiyo ndio kuhusu mambo ya recommendation value. Sasa ngoja nibonyeze hapa done, turudi kule, turudi kwenye huku juu kulia, nabonyeza, naenda kwenye contact. Nikitoka kwenye contact, manage contact, huku juu kushoto, nabonyeza, narudi kwenye professional hapa nilipokuwepo professional, clients, alafu kwenye Webtalk. Nataka niwe kwenye hili group langu la Webtalk. Sasa hapa na hapa juu unaona kuna hii sehemu hii hapa inaonyesha search contacts using tags, yani utafute contact zako kwa kutumia tags ambazo umeziweka, sawa. Sasa mimi nitatumia hiyo tag ya kutafuta kwa kutumia hiyo tag ya L5, yani waalikwa wangu wa level 5. Kwa hiyo nabonyeza go. Kwa hiyo sasa hapa nina waalikwa wangu wote ambao wako kwenye kizazi changu cha tano ndani ya Webtalk. Okay? Kwa hiyo hizi tag kazi yake sasa ni hiyo unayoiona hapo, ambayo huwezi kuipata kwenye tovuti zingine za kijamii. Inarahisisha sana upatikanaji wa watu unaowahitaji kwa sababu mahususi. Kwa hiyo hiyo nimetumia tag ya level L5 niliyoicreate kwa ajili ya watu wangu wa kizazi cha tano. Kwa hiyo nitumie hiyo tag nyingine ya NG kwa Nigeria, NG, nabonyeza go. Kwa hiyo hapa sasa ninao watu waalikwa wangu ambao wanatokea Nigeria. Kwa hiyo sio lazima wawe level 5, ni kuanzia level 1 mpaka level 5 katika waalikwa wangu. Kwa hiyo hawa ni wale ambao wanaotokea Nigeria. Sawa eh? Haya, sasa nani Webtalk muda si mrefu kuna huduma inaletwa inaitwa Groups on Demand, ambayo sasa ninaweza nikawatumia hawa wote wa Nigeria niliowaleta hapa, nikawatumia message au nikawaweka kwenye chat tukachat. Kwa hiyo hiyo inarahisisha sana mawasiliano. Kwa mfano labda ninataka ni Una strategy fulani, labda pengine ni wanachama wa chama cha siasa, wanachama wako ambao unawaamini kwenye kampeni, umewaweka, una chat nao, umeona eh? Kwa hiyo inarahisisha sana mawasiliano. Au labda mimi pengine nataka niende Nigeria, na waweka kwa pamoja na chat nao kwamba hey, au nawatumia hiyo message, jamani, mimi nitakuwepo huko siku fulani na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mawasiliano yanakuwa ni rahisi zaidi kuliko ambavyo utaweza kupata mawasiliano kama haya kwenye tovuti zingine za kijamii huko kama Facebook, Instagram, TikTok, hawana hivi vitu. Umeona eh? Haya. Kwa hiyo hayo ni matumizi. Kitu kingine cha kuhusu matumizi hayo, ngoja niende hapa Webtalk nyumbani, nimebonyeza juu kushoto hapa kwenye maneno Webtalk. Sasa hapa unaona kuna hii search, kuna hii hapa newsfeed, channel filters and search, na huku kulia kuna hii menu hapa ya kuchagua. Kwa hiyo ngoja nibonyeze hiyo menu ya kuchagua ili sasa hapa mwanzoni, ngoja nibonyeze hapa mwanzoni, kuna options za kwa sababu hapa nilipo ni mahali ambapo sasa mimi ninaona vitu vyangu. Kwa mfano unapo login kwenye social media website yoyote, unapo login tu unaona kuna content pale umewekewa za kuangalia. Sasa kwenye Webtalk unaweza ukachagua unataka uangalie content zipi. Kwa hiyo kwa mfano ukisema all news ndio unataka kuziona, ina maana sasa hapa ndio kama vile upo kwenye unaona habari kama vile upo kwenye Facebook, Instagram na nini, ile news feed yako inavyokuwa ndio hapa all news, kwamba wale watu ambao umewafollow basi hizo content zao zitakuwa hapo. Hiyo ndio all news na all media. Na hapa kwenye media kuna options. Kwa mfano unataka all media au unataka kuangalia photos tu au videos tu au files tu ya vitu walivyo vipost. Kwa hiyo hapa nipo kwenye all news. Kwa hiyo ina maana news feed yangu hapa chini sasa ina posti za watu niliowafollow ndani ya Webtalk. Okay? Kwa hiyo hiyo ni all news, lakini naweza nikasema badala ya all news niseme custom group. Niende kwenye custom group sasa. Nataka niende kwenye group langu la watu wa Webtalk, kwamba nataka news feed yangu iwe na posti za waalikwa wangu tu ndani ya Webtalk. Okay? Kama ni kwa mfano kama ni shughuli nyingine, kikundi kingine cha jamii na nini, unaweza ukafanya hivyo kama nilivyosema. Kwa hiyo naenda kwenye custom groups, na kwenye custom groups hapa nachagua hii select type of contact yangu ni client na customer. Nimewaweka hapa kwenye client and customer. Client and customer katika kampuni ipi? Hapa nachagua Webtalk. And then baada ya hapo nabonyeza add group, itakuja huku chini view from, utaiona nikishasema add group. Kwa hiyo nabonyeza hapa add group, inakuja hapa chini, nasema done. Kwa hiyo baada ya hapo sasa hii news feed yangu sasa ina posti za wale watu tu ambao wapo kwenye mtandao wa waalikwa wangu ndani ya tovuti ya Webtalk. Umeona eh? Kwa hiyo hii ndivyo ambavyo hii inafanya kazi, hii software au hii teknolojia ya mahusiano. Na kitu kingine ni ngoja nibadilishe sasa hii, badala ya kuiweka landscape niweke portrait.
Na wewe kama unatumia mobile unaweza ukafanya hivyo. Nimeiweka portrait ili hapa juu nyumbani kuna sehemu ya ku create post, nimebonyeza. Chukulia nataka kuweka post yoyote, sema kwa mfano hello. Kwa hiyo nataka ni share, nimeweka post yoyote na share, na wakati unaposhare unaweza sasa ukatumia ukaweka photos au ukaweka videos au ukaweka files, na vile vile unaweza ukachagua kwamba unataka hiyo posti iwe hapa, ndio sehemu ya kuchagua. Kwa hiyo ngoja nifungue hapo huku mwisho, nibonyeze huku mwisho nifungue ili tuweze kuona options. Kwa hiyo posti yangu inaweza nikaiweka public, kwa hiyo ina maana kila mtu ataiona, au all contacts kwa wale tu watu ambao wako kwenye contact yangu, yani tumekuwa connected. Professional contact hapa ni kwenye magroup. Kwa mfano group langu la Webtalk nasema hii post iende kwa watu wangu wa Webtalk 2 kwa ajili ya mawasiliano na wateja wangu kwenye au referrals wangu kwenye huu mtandao wa Webtalk na magroup mengine ambayo mtu unaweza uka create. Personal contact, hii ni watu wako wa karibu kifamilia na nini. Custom groups, hapa custom group sasa ndio unaweza uka specify. Professional contact ni kote Webtalk na zingine zote, lakini custom group unaweza ukachagua sasa katika professional contact yako unataka group gani, au unataka hiyo information uione only me. Sasa only me hapa unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyako vya msingi kama backup, kwa sababu ukiposti hapo hamna mtu mwingine yote anaiona isipokuwa wewe tu. Kwa hiyo utakapoenda kwenye kusearch vitu ambavyo umeviweka only me utaikuta. Sawa. Kwa hiyo hizo ni options, na kwenye hizo options unaona sasa hii software au teknolojia inavyoweza kukuwezesha wewe kupost kitu kwa watu fulani tu badala ya kuposti kwa watu wote kama ilivyo kawaida kwenye mitandao ya kijamii. Haya, na of course unaposhare unaweza ukasynchronize, unapo synchronize hiyo posti itokee sio tu hapa Webtalk bali iende kwenye akaunti yako ya Twitter. Kwa mfano hapa kuna hii button ya Twitter nimeibonyeza, kuna button ya Facebook na button ya LinkedIn. Hii ni nini inaitwa nini? Kuna tovuti nyingine ya kijamii ambayo mimi siko huko. Kwa hiyo zingine ziko njiani zitaongezwa. Kwa hiyo mpaka hapo sasa nadhani umenielewa kuhusu teknolojia hii ya mahusiano ya Webtalk ambayo inarahisisha mahusiano, kumanage mahusiano yako, kumanage, kuongoza, sijui neno gani zuri la Kiswahili kwa manage, kumanage mahusiano yako kirahisi zaidi na kwa ufanisi zaidi kuliko ambavyo unaweza ukafanya kutumia mitandao mingine ya kijamii. Kwa hiyo kwa habari zingine kuhusu Webtalk, angalia videos za nyingine kwenye hii channel ambayo imejikita kwenye kuelezea Webtalk kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa heri kwa sasa.